Mimi ambaye nimesimama hapa naitwa Ayubu Mwita Makuruma Prince Omona wa Bagaka Omona Wikyaro. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Unajua sisi kawaida, leo nilisema kwamba nisiseme kwa sababu nihitaji kwamba wageni wetu waweze kuwa comfortable kwa kusema ili sisi tuweze kuwasikiliza
Masikio. Lakini hizo mila baada ya kupata elimu na kuona kwamba hazitufai, sasa hivi huwezi kumwona mtu katoga masikio. Kwa hiyo naamini kwamba hata katika hili la ukeketaji pamoja na huo ukatili ambao bado unaendelea kwa baadhi ya sehemu, kwamba elimu ikiendelea kutolewa, naamini ya kwamba haya matukio na vitu vyote hivyo vitaishi. Hivi tunavyozungumza, kwa mfano, baadhi ya jamii za Serengeti wako ambao wameshaacha kabisa, kwa sababu ndugu mgeni rasmi, natakiwa ujue ya kwamba kuna mchanganyiko wa kabila mbalimbali, ingawaje kwamba jamii hizi zinaelekeana katika mila hizo, lakini wengi katika jamii hizo, jamii nyingi zimeacha. Sasa ziko jamii chache ambazo hazijaacha sawa sawa. Kwa hiyo ndio nikasema ya kwamba elimu ikiendelea kutolewa hizi mila zitafutika na hazitakuwepo tena. Kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba mila hizi ambazo ni potofu na ambazo zimepitwa na wakati. Ndugu yangu, baada ya kusema hayo, ndugu zangu, napenda sasa nihitimishe kwa sababu kuna mtu mmoja alienda kuomba sehemu ya kulala, lakini bahati nzuri sikuomba. Akasema nitalala hapa tu, nitalalia ule mfumbati ule wa mwisho ule. Lakini baadaye usiku akaanza kumsukuma yule aliyekuwa amemkaribisha akamwangusha chini. Sasa nisije nikafanya hivyo, ingawaje kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa amenipa heshima kubwa, maana leo nilisema kwamba nisiseme, lakini ukasema niseme. Na sisi wanasiasa tukikamata mic tunajua kwamba hatuachi kusema na tunasema, na usipotukatiza inawezekana tukaendelea na ukashangaa wewe unakosa nafasi yako, mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo kwa heshima kubwa naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini wakushukuru watu wote ambao wamekuja Serengeti na nizidi kuwakaribisha kwamba ndugu zangu gurudumu hili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakaa katika maisha ambayo ni salama. Asanteni sana, nawashukuru na niseme kwamba jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.